News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Leo tukuite nani leo?
Mimi hapa nimekuja kama ambassador. Mimi ni ambassador wa Silent Ocean. Tuliongea kwamba sisi makampuni mengi yametokea kutuamini, wakiamini kwamba sisi tunaweza tukapeperusha bendera yao na ikaenda mbali. So Silent Ocean ni simba wa bahari na tumekuwa tukiwaelezea wateja na namna bora ambayo Silent Ocean inafanya kazi, kwa sababu kampuni zingine zimekuwa zinafanya kazi kwa kusuasua. Unaagiza mzigo leo, unausubiria miezi mitatu, minne, mitano, mzigo wako hujafika, visingizio vya uongo, mara meli imetekwa, mara nini, mara meli inavuja, vitu vya uongo uongo. Silent Ocean hivyo hamna. Silent Ocean unaweza kutrack mzigo wako, umetoka China sasa hivi uko Somalia, wa Somalia wanashusha mzigo wao, una track, unaufuatilia mzigo wako. Ni tofauti na kampuni zingine. So leo tuko hapa tunakutana na wafanyabiashara, tunajadiliana changamoto zipo, wafanyabiashara watabadilishana mawazo kujua changamoto ni nini za Silent Ocean. That enough, lakini is the best. Na ndio maana umeona ndo kampuni pekee inafanya kitu kikubwa kama hichi, wafanyabiashara wote Dar es Salaam. Na hapa ninavyowajua Silent Ocean ni kula kujigaragaza, so shishi food hapa ni kula kujigaragaza.
Okay, pengine
Yeah.
lakini pengine Baba Levo, mara nyingi watu ukiingia uambassador na makampuni tofauti tofauti, huwa una invite waandishi wa habari wanakuja na nini, labda umeingia lini mkataba na Silent Ocean?
Yeah. Silent Ocean nitakwambia tu wazi. Wakati naingia na Silent Ocean nilikuwa bado sijaanzisha mfumo wa kuita waandishi wa habari. Ni muda mrefu tunafanya kazi nao. Nadhani matangazo mengi umeona nafanya ya Silent Ocean, na sio mimi peke yangu, tuko wengi sana, wasanii wengi, wakina Joti, wakina nani, wote wanafanya kazi na Silent Ocean. Kiusema kweli tuwashukuru hao Waarabu, wanatusaidia kimaisha, wanabeba kimaisha. That's why mimi sitegemei mshahara wa Wasafi FM, Wasafi TV wala wa WCB, kwa sababu nina makampuni ambayo yanaweza kuingiza fedha zao kwa ajili ya kupush game yangu. Umeona bana, ndio maana kuna mtu akisema utafukuzwa Wasafi, na mchekeaga kwenye kwapa kwa sababu naona anajipigilisha. That is yeah, that is yes.
Okay, sawa. Anyway, tukutoe kidogo nje ya leo ambayo pia inaendelea hapa kidogo.
Yeah.
Na swali moja simple sana.
Yes.
Umesikiza nyimbo ya Attitude na comment yako ikoje nyimbo ya Harmonize na Maisha?
Nyimbo ya Harmonize na Awilo ni nyimbo ambayo tunasema ni mabonde kuinama.
H Baba.
Unasema mabonde kuinama, so kuna nyimbo ambayo ni mabonde kuinama, ni nyimbo ambayo kuna sehemu imenyanyuka, kuna sehemu imeshuka, yani mashabiki wanayumba.
Unamaanisha nini?
Inamaanisha kuna sehemu zingine ni nzuri, zingine ni mbaya. Zingine ni nzuri, ni zingine ni mbaya. Sehemu kuna vibe, sehemu nyingine ni pahovyo. So unapotengeneza ngoma lazima uiweke kwenye level ili watu wanaocheza wanafurahi, wafurahi kwa mwanzo mpaka mwisho, yani isiishe utamu. Lakini ile mimi naiita attitude ni mabonde kuinama.
Unamaanisha nani ameharibu sana kwa asilimia kubwa?
Awilo, nadhani Awilo walimtreat vibaya. Nadhani walimlazimisha aimbe zile nyimbo zake za zamani kama alivyofanya Koffi kwenye Wa. Hiyo ndo mambo ya kuiga vitu usivyoviweza. Alimlazimisha aanze kuimba mambo ya Awilo, ambao wangemwacha Awilo aimbe mistari yake ambayo anayo kama mtaalamu. Sasa kufanya kuiga ndio umetengeneza mabonde kuinama. Ile ngoma ni mabonde kuinama. Yeah, that is yes, yeah.
Okay, sawa. Ni hii ndio imesababisha ngoma yako isifanye vizuri baada ya Harmonize kuachia nyimbo yake.
Harmonize ni msanii ana nguvu kunizidi. Kwa hiyo hata kama ningefanya mimi ningetoa ngoma au sio bwana, na msanii gani, kama yeye ametoa, kwa sababu he have power, ana nguvu ambayo ameichota WCB kwa muda mrefu, ambao na mimi ndio niko naichota naenda kule, tunaenda kushindana. Kazi tunayoifanya sisi ni kuchota upepo wa bwana Diamond Platnumz.
Lakini watu wanasema kwamba baada ya wewe kuitwa kuhojiwa Central, yale kuongea ongea sana sasa hivi umepunguza, ni kama umetishiwa hivi.
Yes. Kwa hiyo hapa siongei hapa, na tunatumiana message na waandishi wa habari hapa au? Maana
Posti zako za Instagram pia.
labda kama hapa. Ngoja, kikawaida kesi inapokuwa iko kwenye mikono ya sheria huwa tunaiacha, lakini japokuwa ikiwa polisi unaweza kuizungumzia, lakini ikienda mahakamani hauwezi kuizungumzia. Na mimi nilichokizungumza, na naomba waandishi wa habari wafikishe, aliyeenda kutangaza kwenye media kwamba mimi nimemtukana ni Harmonize, au sio bana, kwamba mimi nimesambaza picha zake za utupu kwenye mitandao ya kijamii, na aliyekwenda tena kuongea tena kwenye vyombo vya habari kwamba Baba Levo anahojiwa na kila kitu ni kamanda Mambo Sasa, au sio bana, ambao ni kamanda wetu wa polisi hapa. Sasa mimi nirudi tena kwa Mambo Sasa. Tumeshahojiwa, tumemaliza, wamalize uchunguzi haraka, wapeleke kesi mahakamani.
Kwa sababu lengo, narudia, lengo langu niende, waende wakanionyeshe mimi ni wapi nilisambaza picha ya Harmonize ya utupu wake. Na kama wakishindwa kudhibitisha hilo, Harmonize aweze kunilipa kwa kunichafua mimi kwamba nilisambaza picha za utupu, kwa sababu mimi nafanya kazi na makampuni mengi. Au sio bwana, nafanya kazi na Sokabet, nafanya kazi na Magic Brothers, nafanya kazi na Silent Ocean kama hivi unavyoona. So hawa makampuni hayawezi kufanya kazi na mtu ambaye anasambaza picha za mtu za utupu. Umeelewa vizuri? Namuomba mambo sasa, na kuomba mzee wangu, peleka kesi mahakamani. Usikalie, usishikilie kesi polisi, tukawa tunakwenda kuripoti tu, tunaenda kuripoti, tunaenda kuripoti kama shule.
Ni kila siku una ripoti au kila baada ya siku ngapi?
Polisi ndio wanapanga baada ya muda gani muende karipoti, baada ya muda gani muende mkaripoti. Lakini naomba kesi ipelekwe mahakamani ili twende tukashindane mahakamani, kwa sababu aliyeform kesi ni mwanasheria, au sio bwana? Na mimi niliwaambia wazi, hawa wanasheria huwa wana mfumo wa kuingiza watu chocho. Wanakuingiza kwenye matatizo bila wewe kujua kwamba ukiamini kwamba ukitumia mwanasheria utashinda. Kumbe wao wanataka wajibambafai, mwisho wa siku wanashindwa, kwa sababu wapo wanasheria zaidi ya 200 wako wamefungwa magerezani, walishindwa wanasheria walioshindwa kisheria. Umeona bana, walipambana kisheria wakashindwa kisheria na wakafungwa. So ukiwa na mwanasheria, na naambia wasanii wote wenye wanasheria, acheni kukurupushwa na wanasheria. Angalia kweli hii kesi ina mashiko. Au sio bana, huyu mtu ni kweli kosa amelifanya. Sasa unakuja kumsingizia Baba Levo alisambaza picha. Wapi? Wapi? Uliona wapi? Sasa mwisho wa siku ukishindwa kudhibitisha, sisi tutakuonesha kwamba sheria sasa tunaijua. Tutakudai fidia. Na nimeshawaambia watu, niliwaambia kama nitadai bilioni 6. Bilioni 6 anachekesha. Ni bilioni 6.
Sawa. Nataka nisikie maoni yako kuhusu H Baba. Amesema kwamba Mondi hana uwezo kununua ndege. Na kama ikitokea amenunua ndege atatembea hapa mpaka Mwanza uchi.
Kuna baadhi mtu akishasema anatembea uchi, unajua kuna baadhi ya watu kila siku zinavyozidi kwenda katika hii nchi, kuna baadhi ya watu wanazidi kuweuka.
Umeisikia? Hebu take yako ni nini katika hili?
Kwa sababu na msanii kama Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, anashambuliwa na watu wa kila aina, wazima, wehu, au sababu na mazuzu, umeona bwana, wengine sijui, wengine wanaume so riziki, wote wanamshambulia Diamond Platnumz. Lakini kiuhalisia ni kwamba Diamond ni msanii mkubwa, ana hela nyingi sana. Ndege ni shilingi ngapi? Unajua watu hawajui bei ya ndege, ujue ndege zinatofautiana bei, au sio bwana? Diamond amesaini juzi mkataba wa bilioni 11, anashindaje kununua ndege? Au sio bwana? Kuna mtu anasema eti Diamond amepanga. Diamond Tanzania hapa Dar es Salaam peke yake ana nyumba more than 126. Nyumba 126. Mimi mwenyewe niko na mlebulebu, kuna nyumba yake moja alikuwa anakaga Harmonize, iko kule Kunduchi. Ndio niko na mlebulebu ili aweze kuniuzia. Umeona bana? Kwa sababu najua uwezo wa kuinunua ile nyumba kwa hela ambayo inatakiwa naweza nikashindwa, lakini kwa sababu yeye mimi na mimi ndo kiherere wake niko mbele, au sio bana? Msaidie mtu, au sio bana? Na saini mikataba na makampuni mbalimbali, niende nipeleke hela kwa Diamond Platnumz aniuzie ile nyumba aliyokaa na kaa Harmonize, nikae mimi.
Kwamba unataka kulipa visasi kwamba ndo umerudi kwenyewe.
Mimi kwa kifupi ni kwamba sasa nashangaa mtu anakuja kusema eti oh, Diamond amepanga na kila kitu. Nyumba anayotengeneza Diamond Platnumz, niwaibieni tu siri, nyumba anayojenga Diamond Platnumz itatugharimu miaka 60 mbele msanii mwingine kujenga nyumba kama hiyo.
Ndio hiyo ya Kigamboni.
Kwa sababu gani?
Mimi nawaambieni ukweli.
Ina kipi special nyumba?
Ni mfumo uwekezaji wa fedha, kwa sababu mpaka msanii aje apate hela ya kujenga nyumba kama ile, au sio bwana? Ni miaka 60 mbele. Umeona bwana? Nyumba ina swimming pool huku huku la kuogea watoto huku, watoto wakali pisi kai. Ni mifumo, nyumba ina mifumo, kila kitu kina kiko kwenye mfumo. So wache watu kuongea ongea kuhusu Diamond Platnumz, ni mtu mkubwa na ni mtu ambaye ana fedha, ni msanii mkubwa, na waache kupiga longolongo. Unajua nikikaa kimya wanasema Baba Levo, sometimes unajua unaamua tu kukaa kimya, kwa sababu tangu nimekuwa na Diamond Platnumz nimekuwa nikivuna mashabiki, lakini nimekuwa nikivuna maadui kutoka kila pande ya nchi. Au sawa, lakini mimi kiusema kweli namuomba na kuomba, Mwenyezi Mungu, naomba kitu pekee unachotakiwa kunisaidia mimi ni pumzi peke yake. Nipe pumzi Mungu, hawa vierere maadui na kila kitu, uwezo wa kuwadhibiti na wamudu, nitawadhibiti mimi mwenyewe.
Okay, sawa. Tunafahamu kwamba wewe ni kiherehere wa Yanga, sio? Juzi kati tumeona pia mmoja kati ya watu wako wa karibu kipindi hicho, sijajua kama ameshapatana, namzungumzia Fred Vunjabei, baada ya kula deal ya kusambaza jezi za Simba, kualingia mkataba wa miaka 2 kama sijakosea, ni mkataba kama wa bilioni 2.
Yeah. Yes, yeah. Yes.
Uliichukuliaje ile?
Fred Vunja Bei ni mtu, ni mpambanaji, ni mfanyabiashara. Na mimi nashangaa watu wengi wanapendaga sana kutengeneza kama tuna maugomvi makubwa. Mimi na Fred Vunja Bei tulikuwa tunafanya biashara. Tunafanya biashara.
Huyo Fred Vunja Bei sisi ndio tumemtangaza. Hizi mic hizi nyie ndio tumembeba sisi. Tunasafiri kwenye gari, unaongea, unamuongelea Fred Vunja Bei kuanzia Dar es Salaam mpaka Arusha. Povu linakutoka, unamuongea, unaongelea biashara yake. Amezidi kuwa mkubwa, ndio maana anapata dili kubwa. Kama yeye hatushukuru sisi, anaamini kwamba yeye amejipeleka mwenyewe, basi atakuwa ni mtu ambaye ana matatizo. Sisi au sio bwana, viherehere tulikuwa viherehere, tumemzungumzia mazuri yake, tumezungumzia maduka yake, ndio maana amekuwa mkubwa, amepata deal. Tunashukuru, ni mfanyabiashara mkubwa, ni kijana, anasaidia watu, anasupport watu. Mungu amsaidie asongeshe game yake iende, lakini akijifanya ndio eti amemaliza bilioni 2 ndio nini? Kwa ndio eti sana bilioni 2 ndio nini? Tuko na Diamond na mabilioni yako ndani kwenye begi na tunacheka naye, tunagonga, tunakunywa juisi, maisha yanaenda. Tusinyanyasane kwenye hilo, lakini mimi kwa upande wangu nampongeza Fred Vunja Bei, aendelee, asiwaletee jezi fekero Simba. Hakikisha analeta jezi ambazo ziko katika kiwango, au sio bana? Na all in all, mimi ni kielele wa Yanga na naamini Yanga ni timu kubwa, ni timu bora, na this time sasa nataka kwenda kugombea kuwa msemaji wa Yanga moja kwa moja, kwa sababu nimegundua kwamba uhamasishaji wa timu ya Yanga pia umekuwa ni hafifu. Au sio bana? Kwa hiyo wamempa mtu mmoja nguvu, ameonekana kama ana uwezo kuongea sana, lakini Yanga ina mazuri kuliko Simba. Lakini nani anayaongelea? Nani anayasemea? Au sio bana? Kwa hiyo tumekaa tumepigwa bumbuazi na midomo tunayo. Tunataka twende pale tukaiongelee Yanga, tukaisemee Yanga, tukaipiganie Yanga, kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi ninavyowaambieni, Simba amejitanguliza tu juu. Ni sawa sawa ukiona nanili mbuzi kapanda juu ya mti, au sio bana? Ujue amepandishwa, atashuka, tunakaa pale sisi tunachukua ligi. One for the coaches.
Basi tukutakia futari njema bana.
Mwacha.
News, Gospel, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.